Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta ametoboa sikio lake hili, amevaa kipuli. Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta amevaa mkufu katika shingo yake. Leo kijana wa Kiislamu amekwenda kutoboa pua, ameweka kipini katika pua yake. Leo kijana wa Kiislamu anakwenda kuweka meno ya dhahabu katika mdomo wake. Kijana huyu ambaye tunamtarajia katika siku za usoni aje aoe, amsimamie mke wake na awasimamie watoto wake, vipi anaweza kuwasimamia watu hao ikiwa yeye mwenyewe ameshindwa kujiongoza na kujitambua yeye ni nani na Uislamu unamtaka afanye nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani basi yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa leo kijana yule ambaye unammiliki pale nyumbani, ikiwa amejiweka ana sifa kama ya mtoto wa kike, yani dada yake anavaa kipuli na yeye anavaa kipuli, eh? Dada yake anavaa mkufu shingoni, kadhalika na yeye anavaa mkufu. Dada yake anavaa nguo za kubana na yeye mwanamume pia amekwenda kuvaa nguo za kubana. Siku hizi zinaitwa pipe. Kuna suruale zile zinatoka zinaitwa pipe. Hata mwanamume ikiwa ameingiliwa na mdudu katika ile nguo, hana uwezo wa kumtoa yule mdudu mpaka afanye nini? Aivue ile nguo. Anateseka, anahangaika. Dada yako anavaa nguo ya kubana, anaonyesha shepu ili wanaume wamfuate na kumuita. We mtoto wa kiume, hata pia we waolewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio vijana ambao tupo nao katika majumba yetu leo. Mtoto wa kike ukimwangalia na yeye amekwenda kuyavaa mavazi ambayo ni ya nusu uchi, kifua kiko nje chaonekana, nywele kadhalika zaonekana, ili aonekane ana nywele kama za Kiarabu, zimekwenda kupelekwa pale zikachomwa zikawa laini, apite mbele za watu aonekane ana nywele laini. Anavaa mavazi ambayo ni mafupi, aonyeshe ya kwamba yeye ndiyo piskali ambayo iko mtaani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote haya ukiangalia yametoka wapi, ikhwatal iman? Atashabuhu bilkafirina wa taqliduhum, ni kujifananisha na wale ambao ni makafiri na kuwaiga katika mambo yao. Wakad hadharana nabiyuna min dhalika faqala, na hakika ametoa onyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kutokamana na jambo hilo la kuwaiga makafiri na kujifananisha nao, akasema latattabi'unna sanana alladhina min qablikum, hakika mtawafuata watu waliokuwa kabla yenu, hakika mtafuata njia, mienendo ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. Wanaambiwa watu gani? Ummatu Muhammad, shibran bishibrin. Mtume akasema mtawafuata shibri kwa shibri. Shibri ni hii, mtawafuata shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa kwenye kisukusuku mpaka kufika ncha ya kidole, hii inaitwa dhiraa. Mtawafuata watu hao hata lau dakhalu fi juhuri dabbin lattaba'tumuhum, hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge na nyinyi mtaingia nao. Mburukenge ni mdudu fulani hivi ambaye anafanana na mamba, tuseme ni mdogo wa mamba.
Baadhi ya watu wa Kosti wanamuita yuru, mburukenge. Hana tofauti na mamba, isipokuwa yeye ni mdogo, mamba ni mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mkawafuata hao watu wakaingia ndani ya shimo la mburukenge, na nyinyi mtaingia nao. Kwa nini Mtume apige mfano wa mburukenge asipige mfano wa nyoka na wadudu wengine? Mburukenge kawaida yake mizoga yake yote anayoipata huku juu anaingia nayo ndani ya shimo lile. Bila shaka lile shimo litakuwa linatoa nini? Harufu mbovu na uvundo. Maana ya maneno haya, kile mnachokiiga kutoka kwa makafiri, kile mnachokifuata kutoka kwa makafiri ni uvundo unanuka ndani ya Uislamu. Allah jalla fi ula ameharamisha vitu hivyo. Leo mzungu ashuke pale airport, ana suruale yake, mguu mmoja ameukata, mguu mmoja ni mrefu. Kuna vijana watakwenda kuiga waone ndio ni ataqaddumu watatawur. Haya ndiyo maendeleo, ndiyo kupiga hatua. Yaani watu hawamo kabisa. Haya yametabiriwa na Mtume tangu kwenye qurunul mufaddala, zile karne ambazo ni bora kabisa. Hata lau dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge hao mnaowafuata, basi nanyi mtaingia nao kwenye shimo la mburukenge. Kulna ya Rasulallah, masahaba anasema tukasema, ewe Mtume wa Allah, alyahuda wan nasara, je, wakati huo itakuwa tunawaiga na kujifananisha na Mayahudi na Manasara, yani Wakristo? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Leo muangalie mtoto wako wa Kiislamu wa kike, muonekano wake ni muonekano kweli wa Kiislamu? Leo muangalie mtoto wako wa kiume, au wewe kijana jiangalie na ujitathmini. Je, mwenendo wako na tabia zako ni kijana wa Kiislamu au ni jina tu ndo limebaki, waitwa Muhammad, waitwa Isa, waitwa sijui nani, lakini Uislamu ukija ukiangaliwa hakuna hata chembe. Yote hii tukichunguza, tumewafuata Mayahudi na Manasara. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2669. Imamu al-Bukhari kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 3456. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5063.